Na bado tukisalia jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya Ilala mkoani Dar es Salaam Sophia Mjema ameiagiza manispaa hiyo kusitisha kutoza kodi wafanyabiashara wa soko la Kigogo Fresh hadi mwezi Januari mwaka 2017. Mjema ametoa agizo hilo kufuatia malalamiko ya wafanyabiashara wa soko hilo waliodai kuwa ulipaji wa kodi hiyo ni kinyume na taratibu za uendeshaji wa soko kwa sababu ya kutokamilika kwa miundombinu katika soko hilo. Taarifa zaidi na Tatu Abdallah.
Waswahili wanasema ukitenda jema utalipwa mema. Kweli wa kauli hiyo umedhihirishwa na wakazi wa kata Pugu, eneo la Kigogo Fresh, wilaya Ilala jijini Dar es Salaam, walipoamua kuonesha hisia zao za kuridhishwa na maamuzi ya mkuu wa wilaya hiyo Sophia Mjema yaliyoonyesha matumaini ya kutatua kero zao katika mkutano wa hadhara na wakazi hao.
Kwa niaba ya wanakigogo wote waliofanya sokoni hapa biashara, tunamkabidhi mama yetu zawadi kiasi tu, sio kikubwa sana.
Wakiwa katika mkutano huo, wakazi hao wamemwelezea kero mbalimbali zikiwemo suala la ulinzi na usalama, matatizo ya ardhi pamoja na changamoto ya ushuru wa masoko na miundombinu hafifu ya soko la Kigogo Fresh.
Sisi hakuna gari linaloingia hapa linaoshusha bidhaa yoyote zaidi ya nyanya tu na tenga za kuhesabika. Vipi tuletewe kodi ya shilingi 500 500 wakati ambapo hawa wafanyabiashara wa kina mama hawana uwezo?
Kuna mtu amejenga kabisa Kinyamwezi, shule ile ikajenga pale. Katibu tarafa nadhani ni karibu na ofisini kwako.
Wapo watu ama vijana wetu wanaojiita Panya Road.
Viongozi waliolalamikiwa wakapata nafasi ya kutoa ufafanuzi.
Tungekuwa na uchumi wa kutosha, kila kata ilitakiwa ina kituo cha polisi kwa sababu ni wilaya inayojitegemea. Na tatizo hilo la kukua kwa miji ni changamoto kwetu kutokana na vitendea kazi tulivyo navyo.
Biashara inakuwa ngumu kwa sababu wanaodai kwamba wenye soko hawafanyi biashara hapa.
Na ndipo Mjema akatoa maamuzi kuhusu ukusanyaji wa ushuru katika soko la Kigogo Fresh.
Halmashauri nimewaambia, mmeniambia miezi mingapi? Mmeniambia miezi mingapi? Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 10, wa 11, wa 12. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2017 ndiyo kodi ichukuliwe. Sasa hivi hakuna kuchukua ushuru wowote wa mtu.
Suala la ulinzi na usalama, Sophia Mjema hakulifumbia macho.
Afisa utamaduni, ili kuwe na sherehe yoyote itapita kwenye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama akikopiwa RPC. Tumeelewana?
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema amekutana na wakazi wa kata ya Gongo la Mboto ambapo ameelezea kero zao za usafi wa mazingira, upatikanaji wa maji safi, viwanja na uongozi wa mtaa kutoshirikisha wananchi, ambapo mkuu huyo wa wilaya amewataka kuishi kwa amani na utulivu huku akiacha sheria, kanuni na taratibu zikifuatwa. Tatu Abdallah, TBC, Dar es Salaam.